Nendeni mkaangalia account za Goodluck Gozbert sasa hivi. Ni mtu ambaye ni kijana ambaye nampenda na namfurahia nyimbo zake na huduma yake. Nyota yake ni nzuri na bado ina uwezo wa kung'aa. Nendeni mkaangalia YouTube, kuna account mbili. Kuna ile yenye followers kubwa kabisa, alafu kuna mpya imeanzishwa. Unajiuliza, unajua ni kwa nini?
Mtumishi wa Mungu Apostle Fadhili, baada ya kufunuliwa na Mungu juu ya kinachomtesa Goodluck Gozbert na kuisema kwa uwazi mkubwa, ndipo mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ameamua kuisikia sauti ya Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Apostle Fadhili kwa kuanza kuchoma gari ambayo yeye anajua ni kwa namna gani inahusiana na maagano ya giza.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Hii nilikuwa natamani watumishi, waimbaji mnisikie. Inahuzunisha kidogo, na hii inakuja kwa watu wengi kama sehemu ya unabii. Leo kwa neema ya Mungu nitakupa mifano dhahiri, alafu utashangaa. Nitakupa mifano secular na mifano ya watu wa kiroho, kwa sababu hii tunaenda kuvuka mwaka. Ninatamani haya makosa na hizi tamaa ikavuka nazo mwaka. Umewahi kuwasikia watu fulani maarufu waliokuwa na majina miaka ya nyuma, sasa hivi hawako na majina kama zamani? Naomba nikupe mfano. Wangapi wanamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Goodluck Gozbert? Oh, mpaka sasa hivi hadi watoto. Thank you. Hadi watoto wanamfahamu Goodluck Gozbert ni nani. Kulikuwa na kipindi Goodluck Gozbert akitoa wimbo, nafikiri wimbo wa mwisho kuwa na nguvu kuhiti ni ule wa Mgambo. Si mnakumbuka? I think it was among of the very popular song ambayo ilikuja ile hit. Baada ya hapo I think ndio akapotea. Goodluck Gozbert kuna nyimbo amezitoa ziligongwa mpaka Ikulu. Do you remember? Do you remember? Okay. Nendeni mkaangalia account za Goodluck Gozbert sasa hivi. Ni mtu ambaye ni kijana ambaye nampenda na namfurahia nyimbo zake na huduma yake. Nyota yake ni nzuri na bado ina uwezo wa kung'aa. Nendeni mkaangalia YouTube, kuna account mbili. Kuna ile yenye followers kubwa kabisa, alafu kuna mpya imeanzishwa. Unajiuliza, unajua ni kwa nini? Nenda kaangalia account ya YouTube ya Emmanuel Mgogo ya zamani na ya sasa si sawa. Usikafikiri hawakuwa na akili wanapozianzisha. Zingine ni za kwao, zingine si za kwao. Walitembea kwenye makubaliano, akaona haya makubaliano ni magumu. Ninyi watu ambao mna nyota nzuri, mna vipawa vizuri, listen. Tena wakitaka kufanya kazi na wewe, nakwambia usimuimbe sana Yesu. Wewe imba nyimbo ambazo zitakubalika kwa wapagani, zitakazokubalika na kanisani. Uwe neutral neutral. Kama wewe ni mwimbaji wa Tanzania, ninakupa onyo, hautafika mbali. Watakutumia na watakuacha. Ni bora kusimama na Yesu, ijulikane wewe ni wa Yesu. Kama ndio sema amen. Ijulikane wewe ni wa Yesu au wewe ni wa mizimu.
Wanataka wachanganye, waweke double standard, na ndio maana wanaachwa solemba. Oh my God, listen, umaarufu ukiondolewa pesa hauwezi kufika mahali. Kinachomfanya mtu asurvive sio umaarufu peke yake. Umaarufu lazima uchangamane na pesa. Ngoja niwaambieni kitu, hawa watu they own everything. Listen, wanapokuingiza kwenye agano lao, wanamiliki account zako za social media, wanamiliki account zako wakati mwingine mpaka za pesa. Hela wanakwambia hivi, unapomlipa mtu huyu ili aje kuimba, ingiza hela kwenye namba, kwenye account hizi. Wao wanapata 60%, yeye anaweza akapata hata 30%, alafu 10% zinabaki kwenye uendeshaji wa kampuni. So wewe unasema huyu mwimbaji anachaji shilingi ngapi? Milioni 7. Unaona kama anapata hela nyingi, anachaji milioni 5. Unaona kama anapata hela nyingi, kumbe yeye kwenye milioni 5 anapata 700,000, 800,000 au milioni. Alichonacho ni jina. Sio waimbaji wote mnaoona wanachaji hela nyingi ni kwa sababu wanataka hela nyingi. Listen, unajua hii kuna watu wananielewa kwa ufasaha kuliko hata nyinyi hapa ambao mnasikilizaga tu nyimbo. Watu wameingia kwenye maagano makubwa kwa sababu wanataka majina, wanataka na umaarufu. Kama uko hapa Mungu amekupa huduma ya namna yoyote, usikimbilie umaarufu ambao hauwezi kulipia gharama inaitwa bidii. Umaarufu na majina makubwa yanategemea kiwango fulani kinaitwa bidii. Yaani linda utakatifu halafu uwe na bidii. Baraka za Mungu zipo. Watu wa Mungu, unaona tunafanya hii mentorship hatukatishi, iwe ni Jumatano ipi, iwe ni Christmas, iwe ni mwaka mpya, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa bidii. Hebu sema bidii. Ilipaswa niwe na mke wangu, nafikiri mimi sipendi kwenda beach au kufurahia mahari na my wife na my darling. Kwanza bado ni mpya mpya tu. Na nafikiri mimi sipendi. Napenda, lakini kuna kitu fulani kinanifunga. Kinasema hii kazi, jenga maisha ya watu, lazima ufanye kwa bidii. Sasa sijifunze basi. Hii usifikiri ni waimbaji tu, hadi wachungaji wanakwambia sasa sikiliza, sisi tunakusaidia kukubrand hapa mjini, kuhubiri injili ambayo ni neutral. Tutakuletea wahuni wote watajaa hapo, wapagani wote watajaa hapo. Things are getting manipulated. Usikubali vitu vya kirahisi mwaka 2025. Gharamikia wewe mwenyewe, lipa gharama wewe mwenyewe. Mungu anataka kujiinulia magiant. Mungu anataka kujiinulia mashujaa. Uko wapi wewe shujaa? Ewe shujaa inuka. Sema niko hapa Bwana niinue. Mwaka 2025 ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huu mwaka 2025 ni wa kwako. Nasema ni wa kwako. Nasema ni wa kwako. Inuka wewe shujaa. Nasema huu mwaka ni wa kwako. Inuka wewe shujaa, huu mwaka ni wa kwako. Kama unaamini sema amen. Usikubali mambo rojo rojo, mambo soft soft, mambo ya kupelekwa pelekwa, mambo ya simple simple. Mambo makubwa hayapo kwenye mambo simple simple. Mambo makubwa yapo ndani ya bidii. Mungu anataka aone bidii yako, alafu afungue milango ya baraka. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Hii amen sio wabeba maono. Kama mnaelewa sema amen.